Kwanza nashukuru vijana wameofa kitu kizuri na niwapongeze Kigoma, wamekuwa na mchezo mzuri na imewasaidia, wana mambo makubwa kuliko wachezaji wetu, lakini in terms of talent na ufundi nafikiri ndio eneo tulilokuwa bora zaidi sisi kwa zidi. Ni mechi nzuri, unavyoanza raundi ya pili unaanza kuhesabu point. Umesema ni mechi ya pili raundi ya pili, lakini mechi ya pili raundi ya pili na tunashinda mara ya pili goli 2, si ndio, kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kinajenga morali nzuri kwa vijana na target kwa jinsi ambavyo situation imebaki sasa hivi, haijabaki situation margin ya point kubwa hivyo ambavyo labda ya kusema nane bora iwe target namba 1. Sasa hivi unafikiria nane bora, lakini unafikiria kufanya vizuri zaidi kwa sababu tuna point ambazo kuna watu ambao wanatufuatia sasa hivi wana point 10 na sisi tuna point 20 na. Kwa hiyo ukiangalia kwa design hii ni kwamba ninaanza kutengeneza wachezaji katika mtindo tofauti tofauti na mwanzo ambapo ulikuwa na focus unasema mechi hii nitacheza hivi, mechi hivi nitacheza vile kwa ajili ya kupata point. Lakini si jambo dogo. Mimi nawapongeza wachezaji wangu pakubwa sana kwa sababu kushinda mechi 7 mfululizo sio kitu cha kawaida. Ni record nzuri na ninapendaga mimi kuwa nawaambia vijana, wewe weka record na mimi niweke record. Najua mechi ya leo wao wameweka record ya kuendelea kushinda mchezo wa 7 mfululizo, lakini na mimi kama mwalimu na mimi naweka record zangu kwamba niliwahi kushinda mechi 7 mfululizo. Mara mwisho ni draw, baada ya pale sija drop point tena mpaka leo nimefikia hivi. Kwa hiyo nawapongeza vijana, nawashukuru mashabiki wamejitokeza, lakini pia watu walioleta muda wao kuja kukaa uwanjani, at least najua dakika 90 zao zimekuwa dakika 90 bora, wameona mchezo mzuri, wameona wachezaji wazuri na leo kumekuwa na maingizo mapya. Lakini ukiangalia ni kama unaweza usishtukie hivi kwa sababu timu tayari imekuwa kwenye shape nzuri. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu tuna wachezaji wenye talent wanaosikiliza vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Dodoma waje waendelee kutunga mkono ili sasa kufikia yale malengo makubwa zaidi. Sio udhaifu wa timu pinzani, lakini ndio ubora wetu pia ulipo. Sisi tuna mawinga wanaokimbia sana, tuna mawinga wanaoofa vitu vingi. Wanaweza akaingia kwa kukimbia pembeni ya uwanja, anaweza kukimbia kwa eneo la kati akakatika uwanjani kukimbia kwa sababu ana uwezo pia wa kukimbia na mpira, lakini ana uwezo pia wa kukimbiza mpira. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi tuna ubora huo. Kwa hiyo ndio maana hata kadiri ilivyokuwa inakuwa, hata walikuwa wakikosa nafasi bado tulikuwa tunasisitiza tusitoke kwenye aina ya mchezo wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vile vile ili at least sasa waendelee kufanya. Hata ukiangalia mechi iliyopita si magoli mengi tunapata kutokea pembeni. Na leo tu ni kwa sababu ifanyike ile sababu kwa ajili ya injury ya kipindi cha kwanza, lakini ikapunguza pia kidogo ule ubora, ndio maana unaona kukawa kuna pasi nyingi, lakini sisi tunacheza zaidi eneo la pembeni, ndio ubora wetu na ndio tunakoweka vitu vingi kule. Na hata ukija hivyo kwa sasa, lakini ukisema ukijua hicho tutakubadilishia kingine, kwa sababu tuna wachezaji ambao wanaofa vitu vingi. Ukiangalia leo, ukiangalia Joshua anavyocheza utafikiri alikuwepo kwenye timu tangu mechi ya kwanza, lakini unaona anakofa kitu tofauti tofauti. Mimi kama mwalimu najivunia na amefurahi kwa kila mchezaji aliyofanya. Angalia goli lilokuja kufungwa na Robert, ni ingizo jipya. Kaja kufunga goli la tikitaka, hata mimi mwenyewe nilikuwa surprise. Kwa hiyo niwapongeze vijana, wamefunga magoli ambayo sio tu kwa level yao, hata kama ingekuwa limefungwa na mchezaji kwa level yote ile ambayo angekuwa amelifunga kwa design ile, bado lingekuwa goli bora. Mchezaji yote ambaye amecheza hapa angecheza kwa level ile ile katika level yote ya mechi, bado angekuwa amefanya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji kwa sababu wamefanya kile kitu ambacho walimu wamewasukuma kufanya.
It is so fantastic game. Kwanza niwapongeze Dodoma kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa. Hii imekuwa ni mwendelezo wa matokeo mabaya kwenye mchezo wetu dhidi ya Dodoma katika uwanja huu wa Dodoma. Msimu uliopita tulifunga 3-2, msimu huu tumefunga 2-1. Kwa hiyo niwapongeze, ila mchezo ulikuwa mzuri sana. Nafikiri mliokuwa nje ya uwanja mmeenjoy. Kwanza tupo kwenye kujenga, tunaitengeneza timu. Makusudio yetu makubwa ni kuwa na timu iliyo na ushindani mkubwa kwenye miaka ijayo, misimu ijayo. Kwa bado tunaandaa timu yetu vizuri. Kwa hiyo nafikiri ndani ya misimu mitatu minne tutakomaa, tutakuwa komavu, then mwisho wa siku tutakuwa tuna ushindani mkubwa na vilabu ambavyo ni kongwe katika mashindano haya. Hapo kuna makosa ya timu na makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Kama mwalimu nilijua Dodoma huwa anatumia ma wing au wing back. Sasa nilijua kabisa kwamba lazima nilijua lazima atumie wing back au winga. Saidi ni mzuri, umeona? Kwa hiyo ni makosa aliyofanya beki wangu. Makosa ya beki, lakini nilishawaambia kwamba hawa ni hatari katika pembeni, kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia wachezaji wao pembeni. Lakini mwisho wa siku kafanya mistake mchezaji wangu Tunavio,